HD1, HD2, 3, UTV na nyingine nyingine zote zenu. Nyie mnatisha nyie. Azam oye! Azam Media oye! Tuendelee kuwaunga mkono Azam. Sasa leo tumepata kifaa VR, Video Assistant Referee. Badala ya kumtumia referee wa uwanjani pekee, ana masaidizi wake kwenye gari. Video Assistant Referee, mfumo ambao mataifa ya wenzetu walishaanza nao. Sisi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunaingia, na tunaingia wakati mwafaka, huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam natupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania. Na Watanzania wote mnajua kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hamasa kwenye michezo, si michezo hata sanaa, lakini nataka kuzungumzia michezo na hasa mpira wa miguu, ambako rais yeye mwenyewe amekuwa akijenga tabia ya kuhamasisha wachezaji, kwa sababu kwenye eneo hili rais wa awamu ya pili hayati Dr. Mwinyi aliwahi kusema kichwa chetu Tanzania imekuwa ni kichwa cha mwenda wazimu. Lakini maboresho yameendelea hivyo miaka hadi ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ameona aingie yeye mwenyewe kwa kuhamasisha wachezaji kufanya vizuri viwanjani, na tumeanza kuona ndani ya awamu ya sita kutoa vilabu vinavyocheza kombe la dunia mpira wa miguu na michezo mingine. Hongera sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo amekuwa na tabia kualika Ikulu, kukaa nao na kuwapa nasaha, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa timu zetu wakilishi kwenda kwenye michezo ya kimataifa kutoa motisha kwa wanaofunga kwa kila goli. Yale yote, hizi zote zile ni mbinu za kuhamasisha kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Lakini basi tunapocheza haya huku ndani kuna kipengele cha waamuzi. Na mimi nataka kusema waamuzi wamebadilika sana sasa hivi, wanafanya kazi yao vizuri sana ukilinganisha na huko zamani.